Rwanda, jiji safi zaidi barani Afrika. Ukizidi kustaajabu ya mjini Kigali na vile mji huu umepangika kwa ustadi wa aina yake, kwa kusema eti si ni mji tu ndiko wanafanya usafi, utakuwa umejidanganya hadharani. Fika sasa kijijini, ndio utapigwa na butwa. Wenyeji wake ambao ndio Wanyarwanda wakiwa wamedumisha nidhamu ya hali ya juu katika kuboresha mazingira. Je, ni kweli kwamba Kigali inaweza kulinganishwa na mataifa ya Ulaya kama Tokyo, Singapore na Washington? Na iwapo utajiuliza, je, kwani hawa Wanyarwanda ni wazungu waliojipata Afrika kimakosa? Kigali ambao ni mji mkuu wa Rwanda husifiwa mara nyingi kama jiji safi zaidi barani Afrika. Ukitembelea taifa hilo utapigwa na mshtuko wa moyo kama sio wa mapafu, ukitazama jinsi hali ya usafi umeimarishwa katika taifa hilo, ikifahamika kuwa ni taifa lililoshuhudia mauaji ya kimbari maarufu kwa kimombo kama The Rwandan Genocide. Ni mbinu ipi haswa zilizochukuliwa na taifa hilo kujikwamua kiuchumi na kuafikia hadhi hiyo ambayo sasa ni yenye kuvutia watalii duniani kote, ikiwa mfano bora wa kulinda mazingira miongoni mwa mataifa mengine barani Afrika yanayotatizika na mirundiko ya taka? Kuifanya mji wa Kigali uwe wa kupigia mfano sio kazi inayochukuliwa mzaha, ni jukumu la pamoja ambalo linachangiwa na kila Mnyarwanda, hii ikihusisha juhudi na nidhamu kutoka kwa umma na kuweka sheria ambazo zinaimarisha usafi katika nyanja zote za maisha. Je, Rwanda inachukulia suala hili la usafi kwa umakini? Mtu yoyote atakayekiuka hulka hii anaweza kukabiliwa kwa kupigwa faini kubwa na hata kuishia jela. Ni kufuatia kutokuwepo kwa taka za plastiki ambapo Umoja wa Mataifa UN Habitat ilitangaza mji mkuu wa Rwanda wa Kigali kama moja ya nchi safi zaidi Afrika mnamo mwaka 2008. Ni mwaka huo huo wa 2008 ambapo taifa la Rwanda ilipiga marufuku utumiaji wa mifuko ya plastiki isiyoweza kuoza na vifaa vingine kama hivyo, wakiambatanisha na faini ya zaidi ya dola 150 na adhabu kali ya kifungo cha miezi 6 hadi 12 kwa wauzaji watakaopatikana wakiziuza bidhaa hizo za plastiki. Hatua hii ndiyo ilikuwa hatua ya kwanza ambako mkoko ulikuwa unaalika maua katika kuitengeneza Rwanda ya sasa ambayo ni ya kumezewa mate, kwani ilipunguza uchafuzi wa mazingira na kuunda bustani safi, mandhari tulivu na yenye kupendeza katika jiji hilo. Wanyarwanda hawakukomea hapo, walibuni na kukumbatia usafi kuwa sehemu ya maisha yao na wakaanzisha zoezi liitwalo Umuganda, inayotafsiriwa kwa hiari kama kuja pamoja kufikia lengo moja, ambayo ni zoezi maarufu inayofanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi bila ya kubagua tabaka, dini, rika au hata hadhi ya mtu. Lazima Wanyarwanda wote wenye umri wa miaka 18 hadi 65 na rais wa wajumbe wa baraza la mawaziri wanaingia pia kwa huduma hii ya kila mwezi ya jamii ya kuokota taka. Sio kila mtu anashiriki, haswa katika miji ambayo ni ngumu kufuatilia raia, na wengine wameruhusiwa kwa sababu wanawatunza watoto wao au ni wagonjwa. Na wale wa kundi letu sasa, mimi na wewe, wengine hukaa tu nyumbani hadi saa 5 asubuhi wakati jua limekwisha chomoza na shughuli limemalizika. Serikali ya Rwanda pia imeajiri wataalamu wa kufagia mitaani, bustani na wafanyikazi wa barabara, lakini raia wa kawaida hakika hufanya sehemu yao. Na kwa kuwa takataka sasa ni adimu sana katika zoezi hilo la Umuganda, watu mara nyingi hufanya huduma zingine za jamii kama vile kujenga barabara, kukarabati nyumba au kulima bustani za mboga. Humu nchini tukitenga siku moja tu au hata sio siku, tutenge lisali moja tu ya kuokota taka. Sasa hapo ndipo wanadada wa mjini wataanza kutoa excuse. Mara wanachunga kucha, mara makeup, sijui kuna wigi ya kuchunga. Sasa haidhuru. Zoezi hilo la umma kuungana na kufanya usafi la Umuganda ilibuniwa kutoka kwa utamaduni wa Rwanda wa kujitafutia suluhisho ya matatizo yao wenyewe kwa pamoja. Hiyo ndiyo hatua ambayo imesaidia kutengeneza mji safi, na sio mji tu bali pia nchi safi, na msisitizo juu ya usafi wa kibinafsi kwa kila raia. Tangu mwaka 2009 Watu wa Rwanda katika vitongoji au katika nyumba zao huja pamoja kufanya kazi kwa mradi maalum. Inaweza kuwa kusafisha bustani ya umma, kumsaidia mtu kurekebisha nyumba yake, haswa wakati wa mvua ambapo nyumba zinaweza kuharibika, na kupanda miti. Mkunje samaki angali mbichi. Katika shule za msingi na chekechea kule Rwanda, usafi unaanzia hapo, somo la usafi likiwa limepewa kipaumbele kwenye mtaala wa masomo, hivi kwamba akija kuwa mtu mzima anaelewa umuhimu wa usafi ni nini. Ni kweli taifa hilo ni kielelezo kwa mataifa mengi ya Afrika katika kudumisha usafi, manake usafi ndiyo imepandisha hadhi ya mji huo na kuiweka katika ramani kwenye ngazi ya kimataifa kama pahala safi pa utalii. Na ndiyo makala ya wiki hii. Mimi naitwa George Kiplagat.